Wanaume hawa wanapenda kuona. Niwamegee kidogo, ingawa naendelea na topic hiyo nyingine. Mwanaume anapenda kuona. Mwanaume anapenda kuona. Alipokuchumbia alikuona, alikuona, alikutazama na akakupenda, akakuona. Kwa hiyo wanaume wanapenda kuona, wanatumia macho. Naomba wakina mama, endelea, jiwekeni vizuri sana. Mwanaume saikolojia yake ni kuona. Ni kuona. Nawaomba sana mama zangu, dada zangu, jiwekeni vizuri. Ukipata hata hela ikiwezekana, jiweke vizuri na kuomba sana. Wanaume ni kuona. Wewe ukiwa nyumbani mko peke yenu, angalia na vazi unalolivaa. Usivae kitu ambacho kinakuweka haujakaa vizuri. Hapana, hapana. Hawa watu wanapenda kuona. Huyo mama anatoka Ifakara, anatoka Songea, Songea, Songea. Piga kitu kiko standard. Piga kitu kiko standard, tengeneza nywele zako, useme niko nyumbani nimeshampata. Usipofanya hivyo, hiyo ni Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam, sio vijijini. Hapa ni Dar es Salaam. Na yeye anapotoka anaona watu wamekaa vizuri, watu wanakaa vizuri. Napenda kuomba mama, jiweke vizuri, meremeta, meremeta, useme nimeishampata, ni wangu. Ndio maana Biblia inasema mtoto wa kike mfundishe usafi. Biblia haijasema mtoto wa kiume mfundishe usafi. Mtoto wa kike mfundishe usafi. Wakina mama, Biblia haidanganyi. Mtoto wa kike mfundishe usafi, kwa sababu wanaume wanapenda kufanya nini? Kuona, kuona, kuona. Weka vazi ambalo linakufanya ukae vizuri ukiwa nyumbani, linalokushika vizuri, linalokushika vizuri. Mwanaume anapenda kuona, anapenda kuona. Mungu amekujalia pesa kidogo, usikose kwenda saluni. Mungu amekujalia, si lazima, unaweza wengine hata zinakaa vizuri, hata zikichongwa, zichonge vizuri, tunaelewana, vichonge vizuri. Hakikisha unakaa vizuri, hakikisha perfume unanukia, hakikisha unapendeza. Kwa sababu gani? Huyu anapotoka nyumbani kwako anaenda kazini, ofisini kuna wanawake, njiani kuna wanawake, na yeye ni binadamu. Tunaposali sala ya Baba yetu tunasema usitutie majaribuni, usitutie. Na yeye mume wako usimtie majaribuni. Usimtie majaribuni. Pendeza, pendeza, ha, pendeza, pendeza, pendeza kieleweke, pendeza kieleweke. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora kinasema mimi ni mzuri ingawa ni mweusi. Mimi ni mzuri ingawa ni hata rangi ulionayo, pendeza. Pendeza. Tunaelewana? Pendeza. Wanaume wanapenda kuona. Ndio maana msichana akipita mbele ya mwanaume, wanaume wanaongea, wanamuona kwa mbele. Akipita akaenda nani, wanamtazama kwa nyuma, wanapenda kuona. Hiyo ndiyo saikolojia. Hiyo ndiyo saikolojia. Wangekuwepo wanaume hapa, ningewaambia wakina mama wanapenda kusikia, ningewaambia hilo, msiwahuzunishe kwa maneno mabaya, msiwahuzunishe kwa kuwatukana, wanapenda kusikia, wape maneno. Ningewaambia wanaume wape maneno. Ningewaambia wanaume, huyu si mwanaume gani huyu? Huyo ni baba nani huyu? Sijakawa ni padre. Huyu.
Huyu ni mwenyekiti wa dekania Mchongo.
Tunaye baba mmoja, naye ningemwambia mpe maneno, mpe.
Mpe maneno. Hii ni saikolojia. Kwa hiyo kuna saikolojia ya mwanamke, kuna saikolojia ya mwanamke na kuna saikolojia ya mwanaume. Ninaposema uwepo, zijue hizi saikolojia. Jizue hii saikolojia, saikolojia ya mwanamke. Pengine mtatukanana kwenye familia kwa sababu ya kutozingatia saikolojia. Na nimesema kitu kinachomvuruga mama, kitu kinachomvuruga mwanamke kisaikolojia ni mahusiano kuharibika. Mahusiano yoyote alionaye na mume wake yakiharibika, kitu kinamuumiza sana, kwa sababu amewekeza kwake, matumaini ni kwake, sasa amevurugwa, anaumia sana. Hiyo ndiyo saikolojia. Kwa hiyo napenda unapokuwepo zijue saikolojia, kaa kimtazamo wa saikolojia, uwepo kisaikolojia. La pili, uwepo kimwili, uwepo kisaikolojia na uwepo kimwili, yaani availability. Availability. Tuko available kwa ajili ya Mungu, tuko available kwa ajili ya wengine, tuko available kwa ajili ya nafsi zetu. Baba mmoja ameenda jikoni, mke wake anatengeneza chapati, akaanza kumtazama akasema, ehe, geuza, geuza, geuza. Okay. Na, kata vitunguu, weka vitunguu. Weka vitunguu. Chumvi. Mwanamke akasema nipe space, nipe space, nipe space. Mwanamke unahitaji wakati mwingine kuwa peke yako, kuwaza mawazo yako, kupanga mipango yako. Unahitaji wakati mwingine kuwa na space, kuwepo kwa ajili yako. Na ndio maana tunakuwa na mafungo wakati mwingine, ujiulize unatoka wapi, unaenda wapi. Mafungo kwa ajili yako, lakini lazima uwepo kwa ajili ya wengine, uwepo kwa ajili ya wengine. Unasema uwepo kimwili, uwepo kimwili, uwepo kisaikolojia, lakini uwepo kiimani, uwepo kiimani. Ndio maana tunaweza tukasali sala ya Baba Yetu, mtu mwingine hata hayupo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sio school fees inapatikana. Yuko mbali. Yuko kanisani lakini yuko mbali. Uwepo. Nilienda hoteli moja Bukoba, nikamuuliza msichana anayeuza pale, nataka kunywa chai na kupata breakfast. Sasa nikamuuliza kuna maliwato? Akasema tuna chai ya rangi tu. Mimi nimeuliza kuna maliwato? Anasema tuna chai ya rangi tu. Yaani tupo lakini hatupo pamoja.
Chuo cha Afya cha Goldsil Singida kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi ya famasi na udaktari kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba HAS/224P. Mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya famasi, na kwa kozi ya utabibu mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo www.gsmcs.ac.tz au kwa barua pepe admission@gsmcs.ac.tz na WhatsApp namba 0759311827. Ada ni nafuu sana na zinaweza kulipwa kwa awamu 4. Chuo kipo Singida mjini, barabara ya kuelekea Mwanza, karibu na mizani ya Singida. Wanafunzi 300 watakaofanya maombi mapema watapewa hostel safe contained bure kabisa mwaka mzima. Wasiliana kwa simu namba 0759311827 au 0657812408 na 0787462878 au barua pepe goldsealcollege@gmail.com. Elimu bora kwa afya bora.